Waziri Mbarawa amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea vivuko hivyo na kujionea hali halisi, ambapo amekiri kuwepo kwa mapungufu lukuki ikiwemo eneo dogo la abiria kusubiria kivuko ambalo halilingani na idadi ya watu, vipaumbele maalum kwa watu wenye ulemavu na kuiagiza TEMESA kuhakikisha inaboresha hali hizo.
La pili ambayo tutalifanya ni kuboresha mfumo wote huu sasa wa electronic payment system inayotumika hapa. Tukifanya hivyo sasa itakuwa tuna mfumo maalum ambao gari hile tunaweza kuskani vizuri, tukajua gari hii ni gari ya uzito gani na inalipa shilingi ngapi. Hakutokuwa tena na wapiga debe kama hivyo ulivyosema, kwa sababu pale tutakuwa na gate, ile gate haitoweza kufunguka mpaka tuhakikishe kwamba imekuwa scan na ile pesa imeingia.
Akijibu maswali ya waandishi wa habari ikiwemo la abiria kulalamikia utaratibu mbovu wa uvushaji magari ambao wamedai kuwa nyakati za jioni na asubuhi kuna baadhi ya vijana wanaochukua shilingi 1000 na kuvusha watu kienyeji, mkuu wa kivuko Bwana Charles Lege amesema.
Kwa kawaida utaratibu upo ni kwamba mtu anayefikiria kwenda kuvuka upande mmoja kwenda mwingine anapaswa kufika eneo la kivuko na kata tiketi. Ila kama kuna mtu anasubiri zaidi na labda kuwe kuna tatizo ambalo limejitokeza la kimfumo, lakini watu wote wanapaswa kupita kwenye kibanda cha kata tiketi na wakakaguliwa na wakapewa ridhaa ya kuingia kwenye kivuko.
Changamoto ambazo tunazipata hapa kwenye kivuko cha Magogoni Kigamboni ni upande wa kule Kigamboni kwamba eneo ni dogo. Kwa hiyo hata upgrading ambayo tunatarajia kuifanya inategemea upatikanaji wa eneo la kule Kigamboni.
Baadhi ya abiria waliopata fursa ya kumweleza waziri changamoto anazokabiliana nazo, mbali na kulalamikia gharama kubwa ya kuvusha magari hasa kwa wafanyakazi ambao hutumia kivuko hicho kila siku, wamesema.
Vivuko ni vichache, kwa hiyo tunachukua muda mwingi. Kwa mfano sisi tunafanya kazi hapo chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, unaweza ukachelewa kipindi, unakaa pata lisali moja unasubiri hapa kivuko, zaidi lisali moja na kuendelea, unakaa hapa unasubiri kivuko. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe kivuko ili tuweze kuwahi kufanya shughuli zetu, kwenda na kurudi nyumbani mapema.
Kuna changamoto ya vivuko, tuna viwili, lakini serikali ina mpango wa kuongeza kivuko chengine. Tunaamini inapofika mwaka wa fedha unaokuja tutanunua kivuko chengine ili sasa tuwe na vivuko vitatu.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.